Mambo vipi mdau wa soka, wewe unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini hapa mjini YouTube tunakujuliza tu kwamba mashwishwi tunakupa michezo masaa 24, na hapa tunakujuza update ya mechi ya Yanga dhidi ya Geita Gold, ambapo tambo zimekuwa ni nyingi sana kwa Young African, hususan kwa kocha ambaye ameweza kuzungumza kupitia vyombo vya habari kwamba anakwenda kuikabili mechi dhidi ya Geita Gold kwa mafanikio makubwa sana kulingana na kikosi ambacho amejipanga vema kabisa. Lakini kocha wa Geita Gold Hamedi Suleiman naye ameweza kuwajibu Young African, ambacho ameweza kuambia ni kama ifuatavyo: sisi wote tumepoteza mechi za mwisho. Unaweza kupoteza popote ukamaliza mechi moja unaangalia mechi nyingine. Tunaenda kucheza na Yanga ambaye pia amepoteza mchezo uliopita, kwa hivyo mechi itakuwa ngumu sana. Tunawaheshimu Yanga, tunajaribu kuwatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri zaidi kuliko mechi iliyopita. Huyo ni kocha mkuu Hemed Suleiman ambaye ameweza kuzungumza leo kupitia vyombo vya habari ili kwenda kumkabili Young African. Lakini pia alisema kwanza tunamshukuru Mungu tuko salama, wachezaji wetu wako vizuri, tumefanya mazoezi yetu ya mwisho leo asubuhi na tuko tayari kucheza na Yanga. Mechi itakuwa ngumu, tunawaheshimu Yanga, wana timu nzuri kwa takribani msimu mitatu iliyopita, lakini sisi tumeanza vizuri ligi na tunataka kuendelea kufanya zaidi. Na haya ndiyo maoni ya kocha mkuu katika timu ya Geita Gold. Huyu ni Nicholas Dickson anasema mmeletewa basi mpya na jimu hiyo, basi ni muda wa kupambana kuwapa moyo wadhamini na kuwafurahisha mashabiki. Mwaka jana ulifungwa ukiwa IF, mwaka huu unafungwa ukiwa Geita. Huyu ni shabiki ambaye anazungumza namna ambavyo Yanga anakwenda.